Mama, ni kwa kiasi gani mtu inampasa kumtolea Mungu ukiunganisha na harambee ya leo?
Kiasi cha kumtolea Mungu hakina kiwango, ni kwa jinsi unavyobarikiwa unatakiwa mtolee Mungu.
Amen.
Kila unapopata, yani wewe mwenyewe moyo wako uguse kumtolea Mungu.
Amen.
Amen.
Kama Mkristo inatakiwa kumtolea Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu amekujalia, kwa sababu dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Amen.
Sasa ukishagundua kwamba hivi vyote tulivyo navyo ni vyake, kwa hiyo kwa jinsi Mungu alivyokupa ndivyo ambavyo unahitaji kumtolea. Kutoa ni kumtumikia Mungu. Unapokuwa unaomba, unaweza kuomba maombi mengi sana, ukafanya vitu vingi sana tofauti na utoaji. Lakini unapomtolea Mungu ndio ibada ya kweli. Unamheshimu Mungu kwa mali zako.
Amen.
Ukweli ibada ya leo mimi imenifanya niwe na furaha sana, kwa sababu nilivyokuja tofauti na nilivyokuwa na waza. Nilivyoingia mle ndani tofauti na nilivyokuwa na waza. Neno la leo lilikuwa na changamoto zake. Kumbe kila kitu ni cha Mungu. Na kweli ukimtolea Mungu mafanikio makubwa unayapata. Mimi ni mmoja wapo kwamba tangu nimeanza kumtolea Mungu naona changamoto nyingi sana. Naona maendeleo mengi sana kwenye kwangu mwenyewe pamoja na familia yangu. Kwa hiyo neno la leo limetuamsha na kutukumbusha yale ambayo tunatakiwa kufanya, hasa sisi ambao ni Wakristo.